Assalamu alaikum, kwa jina naitwa Twahir Khelef Ali, afisa viwango kemikali, Taasisi ya Viwango Zanzibar. Leo ningependelea kuzungumzia viwango vya bidhaa za nguo, lakini hususan tutajikita zaidi kwenye kiwango cha nguo za mitumba. Kama ninavyojua, kiwango ni nyaraka au ni document ambayo imeandaliwa kupitia kamati za kitaalamu kwa ajili ya kutoa sifa ya bidhaa husika au huduma ambayo inatolewa. Kiwango cha bidhaa za mtumba, kama ninavyojua, kwanza mtumba ni nguo ambayo imetumiwa na mtumiaji wa awali, baadaye ikatumiwa na mtumiaji mwingine. Kwa hiyo ile nguo ikitumiwa na mtumiaji mwingine, nguo ile tunaita mtumba. Kwa hiyo tumeamua kuandaa kiwango cha nguo za mtumba ili kuweza ku control uingiaji wa hizi nguo za mitumba. Taasisi ya Viwango Zanzibar imeamua kuandaa hichi kiwango cha nguo za mitumba kutokana na kuona kuwa kuna haja ya uandaaji wa kiwango hicho, kwa sababu kumekuwa na ongezeko kubwa la uingiaji wa nguo za mitumba ambazo nyingine hazistahiki kuingia hapa nchini. Kwa hiyo hivyo basi Taasisi ya Viwango Zanzibar imeamua kuandaa kiwango hicho ili kuweza kucontrol na kutoa sifa ya mtumba gani uingie nchini na mtumba gani hauruhusiwi kuingia hapa nchini. Katika uandaaji wa kiwango hichi cha mtumba tumeandaa kupitia kamati ya kitaalamu, na kuna vigezo vyake au kuna vigezo ambavyo tunatumia kwenye kuchagua wajumbe, na mara nyingi tunakuwa tunachagua wajumbe wale ambao wanahusika direct na ile bidhaa husika, ili tuweze kupata michango mizuri na kutoka na nyaraka ambayo itakuwa iko vizuri na haitowakwaza watumiaji wa nyaraka hiyo katika bidhaa husika. Kwa hiyo katika uandaji wa hichi kiwango cha nguo za mitumba tumewalika wajumbe kutoka sehemu mbalimbali, wengine wakiwemo ni wadau hasa wa hizo nguo za mitumba, na kwenye uandaji wake tumezingatia, au kiwango hichi cha nguo za mitumba kimezingatia scenario kuu mbili. Scenario ya kwanza ni kuhusiana na zile defects ambazo zinapatikana katika nguo za mtumba, na scenario ya pili ni zile ile tunaweza kusema ile fumigation process au ule mwongozo wa afya, maana kuwa treated ule mtumba na kuweza kuingia hapa nchini. Kwa hiyo kupitia vipengele hivyo viwili, mtumba unaweza kuingia hapa nchini na kuweza kuruhusiwa kusambazwa hapa nchini ikiwa utameet hizo scenario mbili. Ya kwanza ni ile fumigation process, kama mtumba utakuwa umefanyiwa fumigation, na ya pili ni zile defects, kwa sababu kiwango kimetaja zile defect ambazo zipo katika nguo na zinaruhusiwa. Kwa mfano ule uchanikaji au utobokaji wa ile nguo husika. Kwa kiwango hicho tayari kimeshakuwa gazetted katika gazeti la serikali na kiko tayari kwa ajili ya matumizi. Na lakini kabla kutumika kiwango hicho, tumeamua ni bora kurusha hivi vipindi kwa wananchi na wale wadau ambao wanahusika direct na hizi nguo za mitumba ili kupata uelewa wa kwa Taasisi ya Viwango Zanzibar imeamua kuandaa hichi kiwango cha nguo za mitumba kwa ajili ya kucontrol uingiaji wa hizi nguo za mitumba kutokana na madhara tofauti tofauti ambayo yanapatikana katika utumiaji wa hizi nguo za mitumba. Tukiangalia madhara ya matumizi ya nguo za mitumba ambayo nguo za mitumba hazijafuata ile miongozo ya kiafya. Madhara yako mingi sana ya utumiaji wa nguo hizi, lakini dhara kubwa ni kupata fungus endapo mtumiaji atatumia nguo ya mtumba ambayo haijafuata miongozo ya afya. Na tukizungumzia mwongozo wa afya, maana yake kufanyia fumigation process. Kwa hiyo kama nguo haijafanyia fumigation process, maana yake akitumia mtumiaji mwingine hiyo nguo kama inatoka nje ya nchi, maana yake nguo hiyo huyo mtumiaji mwingine ambaye atatumia nguo hiyo anaweza kupata madhara, kwa sababu huwezi jua yule mtumiaji wa awali wa nguo ile alikuwa na madhara gani au alikuwa na maradhi gani. Kwa hiyo kama haijafanyika fumigation process, maana yake mtumiaji wa pili anaweza kupata madhara. Na madhara ya pili ya utumiaji wa nguo za mitumba, kuna tafiti zinaelezea kwa mtu anaweza kupata saratani, na tafiti nyingine zimeenda mbali na zikasema kuwa Anaweza kupata hata matatizo ya kizazi. Kwa hiyo kupitia matatizo haya ambayo yanapatikana kwenye nguo za mitumba, ZBS ikaamua kuandaa hichi kiwango cha nguo za mtumba kwa ajili ya kucontrol ule uingiaji wa nguo za mtumba ili kuweza kuwalinda wananchi wa hapa Zanzibar kutokana na hizi nguo za mtumba. Katika mwongozo huu ambao tumeuandaa au kiwango hichi ambacho tumekiandaa cha nguo za mtumba, umetaja zile nguo ambazo zinaruhusiwa kuingia nchini na zile ambazo haziruhusiwi kuingia hapa nchini. Kama ninavyojua kwa hapo zamani miaka ya 2008, 2009 mpaka 2013 ilikuwepo sheria ambayo inakataza uingiaji wa nguo maalum au nguo fulani za mtumba hapa nchini, lakini nyingine zimeruhusiwa. Sasa nguo zile ambazo zilikuwa zimekatazwa kuingia hapa nchini bado zinaonekana zinaingia. Kutokana na hilo basi ZBS ikaamua kuandaa hichi kiwango ambacho ndicho kita control uingiaji wa hizo nguo husika ambazo zimekatazwa na zile nyinginezo ambazo hazijakatazwa lakini kitaalamu manake haziwezi kuingia hapa nchini. Nguo ambazo zimekatazwa kuingia hapa nchini au zile nguo ambazo zimetajwa katika kiwango hiki na zimekatazwa kuingia hapa nchini ni zile nguo za ndani, zile tunazijua nguo za ndani za kike, za kiume. Nguo za ndani zote haziruhusiwi kuingia hapa nchini zikiwa za mtumba, na nyingine zimetajwa mle, kuna vihanjifu na nyinginezo, lakini hususan ni hizi nguo za ndani ndio zimekatazwa kuingia hapa nchini. Ikiwa muingizaji wa nguo za mtumba akiingiza hizo nguo ambazo hazijaruhusiwa kupitia hichi kiwango ambacho tumekiandaa sisi ZBS, manake nguo hizo zitakuwa kama bidhaa nyingine vile, kwa sababu bidhaa nyingine zikifeli zinaangamizwa au muingizaji wa bidhaa hiyo anatakiwa kurudisha ile nchi alikotoa huo mzigo kwa gharama zake mwenyewe. Kwa hiyo sawa sawa na hizi nguo za mtumba, kwa muingizaji akileta nguo ambazo hazijaruhusiwa hapa au hazija comply na hichi kiwango ambacho tumekiandaa, manake mwingizaji huyo atatakiwa kwa arudishe mzigo ule katika nchi alikoutoa kwa gharama zake mwenyewe, au zitateketezwa hapa nchini bidhaa hiyo, hizo nguo za mtumba ambazo hazijaruhusiwa kuingia, lakini pia kwa gharama yake mwenyewe huyu mwingizaji. Kwa hiyo mwingizaji anatakiwa kabla hajaenda kukusanya hizo nguo zake za mtumba huko nje ya nchi, afike ZBS kwanza, apatiwe hichi kiwango cha nguo za mtumba ili kuweza kujua ni mwongozo gani natakiwa niwe nao katika nchi yangu, katika hizo nguo za mtumba ninazoenda kubeba huko nje ya nchi. Kwa hiyo wito wetu kama ZBS kwa wadau wote, waje katika Taasisi ya Viwango Zanzibar wapate hicho kiwango husika, ili wakienda kuchukua hizo bidhaa za nguo za mtumba wajue wanakusanya bidhaa kulingana na kiwango kinavyotaka, ili kuepusha usumbufu wakileta hizo nguo, kwa sababu wakileta nguo ambazo hazihitajiki, maana yake sisi tutazi inspect pale au tutazikagua, kama hazija comply na kiwango chetu zinaangamizwa au atazirejesha katika nchi alikozitoa hizo nguo kwa gharama zake mwenyewe, ambapo itakuwa ni hasara kwake. Kwa hiyo sisi ZBS tunawapenda sana hao wadau wetu au wafanyabiashara wetu, na ndio maana tunawekea viwango hivi kwa ajili ya kuepusha hasara mbalimbali, kwa sababu mteja tukimwangamizia biashara yake au akirejesha mzigo ule huko alikotoa itakuwa ni gharama mara mbili zaidi. Kwa hiyo ili kuepuka gharama hizo, basi wale wanaohusika au wadau wanaohusika wote waje ZBS ili wapate viwango hivyo kuepusha usumbufu utakaojitokeza baadaye.